Karibu kwa kufuatilia sehemu ya tatu. Mimi naitwa Modo HD na hii ni Push Media. Kumbuka story hii inaitwa Kibaka Msanii. Tumeishia pale ambapo Diaboy amekutana uso kwa uso na Husna pale getini. Basi bwana, Diaboy alipokutana na Husna pale, Diaboy akashtuka kidogo. Baada ya kushtuka zile aibu aibu nini, lakini Husna yeye hakushtuka hata kidogo. Zaidi tu Husna alimsalimia Diaboy, Diaboy akaitikia japo kwa aibu aibu ile kinyonge nyonge, Diaboy akaanza kuondoka. Sasa Husna akiwa pale getini na Diaboy anaishiria kuelekea sasa mtaa mwingine, Diaboy akawa amegeuka kumtazama Husna. Sasa Husna naye akiwa pale getini anaingia sasa kwa rafiki yake pale, kwao rafiki yake ama kwa dada wa rafiki yake. Husna bwana akawa ametabasamu, wakajikuta wametazamana uso kwa uso, yani eyes contact na Diaboy. Husna yeye alitabasamu tu, alionyesha smile, lakini lile smile linamaanisha, lina maana yake. Nitakueleza baadaye au mbele nitakueleza kwamba Husna alitabasamu alikuwa na maana gani. Basi bana, maisha yakaendelea. Diaboy akaendelea kuwa na mishemishe zake, lakini pia Shakur naye akaendelea kuwa na mishemishe zake kama kawaida. Walikuwa wakifanya mishe mbalimbali, japo Shakur alikuwa ni kago na Diaboy yeye alikuwa ni mtu ambaye anauza maji, lakini pia walikuwa wakijishughulisha na shughuli zingine ndogo ndogo tu. Jamii kwa kweli iliwashangaa sana, kusema da, hawa vijana kweli wamebadilika, kwa ile jamii ambayo ilikuwa inawaona wana tabia mbaya. Lakini pia hata familia zao kule wakawa wanashangaa. Kwa mfano nyumbani kwao Shakur dada yake pamoja na mama yake walikuwa ni watu ambao wanashangaa sana. Tena mama anashukuru, anasema da, mwanangu amebadilika, siku hizi anajituma, hata hela ya matumizi anatuachia. Kwa kweli walikuwa wana discuss na mwanae yule wa kike, yani wanamshukuru Mungu sana, yani Shakur kaanza kubadilika, umeona, hela ya matumizi anaacha kama kawaida. Lakini pia upande wa kule kwa kakake Diaboy nako pia walikuwa wanashangaa, wanasema kulikoni jamaa siku hizi anajituma, anafanyaje? Yani ni kama vile amebadilika badilika, wakawa tu wanashangaa. Yani harakati zikaanza kuendelea kama kawaida. Bwana kumbuka pia hawajakata tamaa kumtongoza Husna, hawajakata tamaa hata kidogo. Umeona, hawajakata tamaa. Lakini pia Husna bwana, siku moja Husna akawa amekaa anawaza, yani anawafikiria fikiria Shakur, anamfikiria fikiria Diaboy, anawazawaza sana. Umeona bwana. Sasa siku moja akampigia simu rafiki yake, yani Husna akampigia simu rafiki yake yule wa kike, akaja pale nyumbani kwao. Husna bwana kwa mara ya kwanza akamweleza rafiki yake kwamba bana, samahani, unajua siku hizi sijielewi. Rafiki yake akasema kwa nini? Sijielewi kwa sababu eti siku hizi yani nakuwa namfikiria fikiria sana Shakur, lakini pia nakuwa nafikiria fikiria hata Diaboy. Ha? Shoga yake akashangaa akasema, wewe usiniambie bwana, hayo mafuta bangi hayo unafikiria fikiria nini bwana? Hebu acha na wewe bwana, hayo mambo achana nayo kabisa. Kwanza ukiwa na wale watu bwana, jamii itakuelewaje? Achana nao. Husna akasema, du, ndio hivyo tu shoga yangu, yani nashangaa siku hizi nawafikiria fikiria sana. Kwa msimamo wa rafiki wa Husna ukawa ni huo. Mambo yakafanyaje? Yakawa yameishia pale. Basi bwana, maisha yakaendelea kama kawaida. Wale washikaji Shakur pamoja na Diaboy wakaendelea kama kawaida kupambana, kupiga harakati zao nini. Na kingine pia nikukumbushe tu kwamba tangu wameanza kujishughulisha Shakur pamoja na Diaboy, wakabadilika sana hata kimionekano, wakawa ni watu wa kupendeza, wamependeza, wamekuwa smart, lakini pia wakawa pia wanaendelea nayo pia ile sanaa yao ya muziki, na waliendelea kuhit kweli kweli. Yani walikuwa wanatoa kazi zao zile za kisanaa zinakuwa kubwa sana kama kawaida, yani wakienda kwenye show zao zinakuwa na watu wengi na watu wanafuatilia miziki yao, na harakati pia za kazi zinaendelea kama kawaida. Bwana siku moja pia tena Husna Akiwa pale nyumbani kwao, amekaa pale sebreni anasikiliza nyimbo. Kuna nyimbo mbili alikuwa anazisikiliza sana, kisha hii anaweka hii, kisha hii anaweka hii. Ni nyimbo fulani zilikuwa ni kali sana, hajajua ni za watu gani bana. Wakati akiwa pale anasikiliza pia anacheza cheza, mara akaingia ndani dada yake. Alipoingia dada yake akamwambia, naona unaenjoy na miziki ya nyumbani. Akasema, wewe acha tu dada, miziki mizuri hii. Da, ameimba nani? Huo wimbo wa kwanza hapo uliosikiliza huo ameimba Shakul, ni wa Shakul, lakini wimbo wa pili huo ni wa Diaboy. Ha? Husna akashangaa akasema, Mungu wangu, kumbe nasikiliza nyimbo za wale watu. Akajishuku fulani hivi japokuwa kuna wakati kama kuna tuhisia tumekuja, lakini alishangaa sana akasema, kumbe watu pia wako vizuri. Alikuwa anafahamu pia, lakini hakujua kama ni nyimbo zao. Basi hiyo ikafanyaje? Hiyo ikawa imepita bwana. Maisha yakaendelea. Siku moja tena bwana, Husna akiwa katika mawazo mawazo fulani bwana, dada yake akamuuliza, mdogo wangu Husna, shida nini kulikoni? Hizi siku mbili tatu nne sikuelewi, kulikoni? Bwana hakupepesa Husna, akawa amemweleza ukweli dada yake, akamwambia kiukweli, kadri siku zinavyoenda najikuta eti natokea kumpenda Shakul, najikuta natokea kumpenda Diaboy. Yani sielewi kwa kweli dada. Yani. Basi dada yake kacheka kacheka sana, akamwambia sasa dada unachekea nini? Nimecheka tu kwa sababu ni watu ambao ulikuwa huwakubali. Dada tuachane na hizo mambo bana, ndio hivyo. Anyway, mdogo wangu iko hivi. Dada yake sasa akaanza kumshauri mdogo wake Husna, iko hivi, sikiliza, mimi nikushauri kitu kimoja. Ni ngumu sana kuwapenda wote wawili, lakini nataka nikushauri kitu kimoja. Tuliza akili yako. Ukishatuliza akili yako, chagua mtu mmoja tu. Umeona, huwezi kuwa na wanaume wawili kwa sababu sio maadili yetu ya Kitanzania. Umeelewa mdogo wangu? Ushauri wangu mimi ni huo. Haya dada, mimi nimekuelewa. Akawa ameelewa Husna, maisha yakaendelea. Basi siku zimeenda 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 zimeenda, miezi kadhaa huko, kwa kweli maisha ya Shakul pamoja na Diabo yakaendelea kuwa mazuri kweli kweli, yani yakawa ni mazuri kweli kweli. Shakul akawa na kipikipiki chake kipya kabisa kiboksa, lakini pia hata Diaboi naye alichukua kausafiri kapikipiki. Maana yake walikuwa ni watu waliamua kweli kujituma, walikuwa wakijichanganya, hawabagui kazi, walikuwa wanapiga kazi, hawalali usiku na mchana bwana. Maisha yao yakaanza kubadilika, akawa mazuri. Baada ya miezi kadhaa wakawa wanamiliki na hizo mali. Basi bwana, hawakukata tamaa pia kuendelea kumtongoza Husna. Kila mmoja alikuwa akimfuata tu kwa muda wake, kimpango wake. Basi bwana Husna uvumilivu ukamshinda bwana. Kadri siku zinavyoenda, Husna akaendelea kuwapenda wale watu, akawa anawaza nini jamani, akawa anafikiria sana. Basi siku moja Husna akaamua kumpigia simu rafiki yake, akamuita wakiwa pale nyumbani. Husna akamwambia rafiki yake, bana, shoga yangu, samahani kwa mara nyingine tena mimi nakwambia, mimi kwa kweli sijielewi. Rafiki yake akasema, nini tena Husna? Bana, si wale watu Shakul pamoja na Diaboi, mimi kadri siku zinavyoenda nazidi tu kuwapenda, ni sijui shida nini. Ah jamani, yaani nimeanza eti kuwapenda. Akashtuka rafiki yake akasema, shoga yangu, hivi uko serious? Akasema ni kweli. Basi shoga yake hakuwa na jinsi, maki hakutaka kumkatalia tena, ila tu shoga yake akamwambia, sasa shoga yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nikushauri kwamba utulize tu akili yako uweze kumchagua mtu mmoja, huwezi kumiliki mabwana wawili. Na kitu kingine pia nawaona pia Shakul pamoja na Diaboi, naona ni kama wameanzaanza kubadilika. Kama kweli watakuwa wanamaanisha, basi ni sawa, unaweza kaongea nao ukapiga nao story, lakini ushauri wangu rafiki yangu ndo huo. Husna akasema nimekuelewa rafiki yangu, na ulichonishauri dada naye amenishauri hivyo hivyo ulivyonishauri. Kwa hiyo shoga yangu ndo hivyo. Basi Husna akawa ameshauriwa hivyo. Harakati zikaendelea za maisha kama kawaida bana, akavunja ukimya Husna kwa mara ya kwanza. Husna akapiga simu, alifanya juu chini, akapata namba ya Diaboi, lakini pia alikuwa na namba ya Shakuru. Kumbuka Shakuru na Diaboi waliendelea kumtongoza tu Husna, hawakukata tamaa. Kwa hiyo mbele mbele kule waliwahi kupata mawasiliano, japo Husna hakuwa na wajibu. Kwa mara ya kwanza Husna akaamua kumpigia Diaboi. Mtu wa kwanza alikuwa ni Diaboi, akampigia simu akamwambia, samahani, nahitaji kuonana na wewe siku ya kesho, nina meeting na wewe sehemu fulani, akaitaja. Diaboi akasema basi poa, hamna noma. Basi akapiga tena simu kwa Shakur, vivyo hivyo akamwambia Shakur, sorry, nahitaji kuonana na wewe sehemu fulani, kama alivyomwambia tu Diaboi. Basi poa poa. Alipiga simu, kila mmoja alimpigia kwa muda wake. Basi Shakur alihisi amepigiwa simu yeye kama yeye, pia Diaboi vivyo hivyo alihisi naye amepigiwa simu peke yake. Bwana kesho yake kafika bwana. Shakur alikuja na rafiki yake wa karibu tofauti na Diaboi, na Diaboi naye alienda na rafiki yake wa karibu tofauti na Shakur. Kwa jumla walikuwa watu wanne, lakini pia Husna alienda na yule shoga yake kwenye ile meeting. Bwana wakawa wamefika pale, Husna wakasalimiana pale, lakini pia kuna taharuki pale ilikuwa inaendelea, maana ni surprise. Shakur hakujua kama ile meeting atahusika Diaboi, na Diaboi naye hakujua kama ile meeting atahusika Shakur. So kulikuwa na taharuki fulani pale, lakini mwisho wa siku mhusika mkuu alikuwa ni Husna. Husna akawaambia kwamba jamani, samahani samahani sana, nimewaita hapa, kuna jambo nataka nieleze. Basi wakatega masikio, jambo gani? Husna akaanza kuambia, Shakur, umekuwa ukinifuatilia kwa muda mrefu sana tena sana, ni zaidi ya mwaka, lakini pia vivyo hivyo na wewe Diaboi umekuwa ukinifuatilia kwa muda mrefu sana, kwa maana ya mmekuwa mkinitaka kimapenzi. Ukweli ni kwamba nimegundua kweli hapa kuna mapenzi ya dhati. Ukija kwa Shakur nimegundua na mapenzi ya dhati, lakini pia vivyo hivyo hata Diaboi nawe pia una mapenzi ya dhati. Samahani kwa hiki ambacho nakwenda kukizungumzia. Kiukweli mimi nakupenda sana Shakur, lakini pia Diaboi nakupenda sana. Kifupi nyote nimetokea kuwapenda sana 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 mpaka najishangaa. Husna anaeleza pale sasa, hiyo ni live bila chenga. Basi washikaji wakatazamana pale, akanashangaana, akaendelea kuongea Husna. Husna akaambia kwamba kwa maadili ya Kitanzania mwanamke ni ngumu sana na ni aibu kubwa sana kumiliki wanaume wawili au kuolewa na wanaume wawili, ila sio maajabu kwa mwanaume kuweza kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Mimi kiukweli nimetokea kuwapenda ninyi nyote wawili, nimetokea kuwapenda sana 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 sana, lakini sasa nimekuwa nikiwaza nimpende nani, nani niwe naye? Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, mwanamke hawezi kuwa na wanaume wawili, kwa sababu mimi kiukweli mtu ambaye nitamchagua nitatamani pia ikiwezekana niolewe naye, lakini nataka kuwapa mtihani mmoja. Je, mpo tayari? Nataka kutoa mtihani. Husna akawa anawaambia pale, wakatazamana tena Shakur pamoja na nani na Diaboi. Wakawaza mtihani gani tena? Shakur akasema ya, nipo tayari. Huyu Diaboi naye akadakia naye akasema nipo tayari. Mtihani gani? Husna akaendelea akasema kwamba mtihani huu ninaokwenda kuwapatia, yeyote atakayeufaulu mtihani huu Kwa kiwango kikubwa. Kiukweli nitamchagua, atakuwa mpenzi wangu na ikiwezekana nitaolewa naye. Je, mpo tayari kwa huu mtihani? Wakakubali, wakasema tupo tayari. Akasimama, walikuwa wamekaa wote pale. Husna akasimama kuwaeleza ni mtihani gani. E bwana e, hii ni sehemu ya tatu. Stori hii inaitwa Kibaka Msanii. Karibu kwa kufuatilia sehemu ya nne. Hii ni Push Media, mimi naitwa Modo HD. Asante.